Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, be fruitful and multiply, alimaanisha kila alichompatia Adamu na Eva kiongezeke, kizaliane, kikaongezeke na kuongezeka. Kama ni mifugo ikaongezeke, kama ni akili ikaongezeke, kama ni mali zikaongezeke, vyote walivyopewa. Kwa hiyo hii ni general increase, ni ongezeko la ujumla, sio la watoto peke yake. Yaani sikiliza anachomaanisha hivi, akili yako ya mwaka 2024 isifanane na 2025. Maana yake iongezeke, izaliane, iongezeke. Ukiona akili yako na ubongo wako wa mwaka 2024 ni ule ule mpaka 2025, kuna mbaraka umeupoteza. Ukiona 2024 ulikuwa na ekari moja na 2025 una ekari moja, kuna mbaraka umeupoteza. Ukiona 2024 ulikuwa na kuku watatu na 2025 na kuku watatu, kuna mbaraka umeupoteza. Maana yake kila kilicho mikononi mwako, baraka ya Bwana inasema na kizaliane, halafu kifanye nini jamani?